Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu, bado anaendelea kutupigania. Changamoto za wanadamu ni za kawaida, lakini bado Mungu anaendelea kutupigania. Namshukuru mume wangu Mr. Arnold Fulgence, anaendelea kuniombea kila siku kwa sababu kazi ninazopitia ni ngumu. Wiki 3 nyuma nilikuwa nimebanana sana, tulikuwa na kazi nyingi, hata kanisani nahisi nilikuwa sionekani. Sasa basi kilichokuja kutokea Ijumaa, boti ilizama. Boti ilipozama, mimi sikuwa kwenye huo msafara wa boti ya Ijumaa, lakini watu wakajua nilikuwa kwenye ile boti. Kwa hiyo mimi wakajua nimefia kwenye ile boti. Kuanzia saa 7 nikawa napigiwa simu nyingi sana ambazo mimi sikuelewa. Namba nyingine lakini zingine nikawa sipokei. Lakini Mister akaniambia simu yako inasumbua sana. Mimi nikawa sipokei. Mpaka nakuja kanisani huku simu ilikuwa inaita sana mpaka nikaweka kandege pale. Nikajiuliza ni kitu gani? Ilipofika saa 2 kasoro hivi mtu akafunguka akaniambia, "Wewe Rugimbana uko wapi?" Mimi huwa ananiita jina la babangu kazini. Nikamwambia mbona nipo nyumbani? Ah, upo hai? Nikamwambia niko hai naongea. Wakasema yani sasa huku watu yani wanachanganyikiwa, wanaulizia namba ya mume wako waje nyumbani kwako, wanasema umefia kwenye boti na wengine wameenda Maweni. Yani wapendwa, jana kilichonikuta Kazegunga uwanjani, mimi nimeliliwa kuliko hata majeneza. Watu walinililia sana, yani nilisumbuliwa sana, nilibebwa, nilifinywa. Watu wengi wakawa wanajua mimi nilifia kwenye boti. Umeona, nikamshukuru Mungu kwa sababu jamii ukiwa unaihudumia hawezi kujua umuhimu wako. Nimeuona jana. Nimeona kwamba kweli kwenye jamii nakubalika, siwezi kulificha. Kwa sababu watu walilia sana, wa vijana, wamama wajawazito walilia sana. Wakawa wanajua kweli nimefia kwenye boti, lakini jana wakashangaa wananiona pale Kazegunga. Na wakati naenda mimi sikujua kama hicho kitu kilivuma mno mno, na pale walikuwa wanaangalia ile misalaba wameweka kama watapata jina langu. Lakini watu wakasema na hamna msalaba wake hapa, hamna jeneza lake. Baadaye ndio nikaja nikatokea ule muda mvua inanyesha. Kwa hiyo jana nilikuwa naliliwa kama maiti. Mchungaji, mimi naomba kwa kweli hili hapa nalishuhudia leo sio mara ya kwanza. Mimi natanduliwa misiba sijui ni mara ya tatu. Wakati niko mdogo nishatolewa mochwari kama mtoto wa miaka 2, wakasema nimekufa na nyumbani wametandika msiba. Wakanitoa, wakasema kati ya watoto waliokufa huyu yuko hai mtoe. Lakini nyumbani wakawa wameshatandika msiba kabisa. Hiyo ikapita. Mwaka 2008 nilitandikiwa msiba hivyo hivyo. Mohamed Trans iliungua kama mnakumbuka Singida. Nyumbani wakasema kafia na yeye mle. Mimi nikakuta wametandika msiba nyumbani. Mimi naingizana na begi mgongoni, wakasema mbona kishakufa? Wanaona mimi naingizana. Yaani msiba yani kabisa unakuta watu wanapishana na vitu vimetolewa ndani. Sasa imagine kama Ijumaa wangepata namba ya baba wakapiga simu, ningekuta watu nyumbani, mimi kumejaa huku. Kwa namba baba alikuwa waijui, mabodaboda wanaojua nyumbani, lakini mmoja alikuja nimekumbuka. Akaangalia mazingira na pikipiki akarudi stand kule, akamwambia wenzake mbona kwa madam hamna msiba? Unaona? Nashukuru pia Mungu kwenye mzunguko mzima ambao tulikuwa tunazunguka nao sikupata changamoto yoyote. Nashukuru Mungu pia, yani sijui nisemeje. Nilichokishuhudia jana sikuamini. Sikuamini kabisa. Kama kweli naweza nikaa na watu wananipenda vile, sikuamini.